Zako. Sifa zako zimekufanya uweze kusimama imara kwenye ndoa yako. Wewe mama, sifa zako zimekufanya uweze kusimama imara kwenye ndoa yako. Wewe mama, mwalimu ndoa za watu ni wewe mama. Asiyekubali ushauri kivuruge ni wewe mama. Mwalimu ndoa za watu ni wewe mama. Asiyekubali ushauri kivuruge ni wewe mama. Maadili yamemomonyoka kutokana na tabia zako mama. Maadili yamemomonyoka kutokana na tabia zako mama. Kanusha leo maneno hayo usemayo mama kila leo. Je, ni ukweli wakusemaye au ni uongo? Tuambie mama tujue. Je, ni ukweli wakusemaye au ni uongo? Tuambie mama tujue. Tukuuliza swali.
Swali letu ni kwamba wewe upande gani? Maana yeye ajua yu upande gani? Wewe ni yule mwenye hekima aijengaye nyumba yake, au wewe ni yule mpumbavu aibomoaye nyumba yake kwa mikono mwenyewe? Swali letu ni kwamba wewe upande gani? Maana yeye ajua yu upande gani? Wewe ni yule mwenye hekima aijengaye nyumba yake, au wewe ni yule mpumbavu aibomoaye nyumba yake kwa mikono mwenyewe? Sifa za mwanamke mwema wajijua toka ujitambue wewe. Sifa za mwanamke mwema wajijua toka ujitambue wewe. Wa upande gani? Mwenye hekima au mpumbavu? Wa upande gani? Mwenye hekima au mpumbavu? Anyenyekeaye mbele za mumewe, mwenye heshima na adabu siku zote. Anyenyekeaye mbele za mumewe, mwenye hekima na adabu siku zote. Huyo ndiye ailindaye heshima ya mumewe, ndiye ajuaye mwanaume ni kichwa cha nyumba. Huyo ndiye ailindaye heshima ya mumewe, ndiye ajuaye mwanaume ni kichwa cha nyumba. Afanyaye jambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa namna sahihi, ndiye mwanamke sahihi. Afanyaye jambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa namna sahihi, ndiye mwanamke sahihi. Sifa za mwanamke mwema wajijua toka ujitambue wewe. Sifa za mwanamke mwema wajijua toka ujitambue wewe. Wa upande gani? Mwenye hekima au mpumbavu?
Upande gani?
Upende hekima
Mwenye hekima au mpumbavu?
siku zote,
Siku zote mpumbavu ni mke asiyejua thamani ya mumewe.
siku zote,
Siku zote mpumbavu ni mke asiyejua thamani ya mumewe. Asemaye juu ya kichwa cha mumewe, kila neno dogo kwake ni kubwa. Asiyejua kubembeleza mume wake, asemaye juu ya kichwa cha mumewe, kila neno dogo kwake ni kubwa. Asiyejua kubembeleza mume wake, mkorofi, mkorofi sana, mchokozi, kila neno dogo kwake ni kubwa. Mkorofi, mkorofi sana, mchokozi, kila neno dogo kwake ni kubwa. Asiyejua kubembeleza mume wake, asiyejua kubembeleza mume wake.
Hakuna asiyejua umuhimu wa mama. Elimu ya mama yaanza toka utotoni. Ndiyo maana mama umekuwa ngao ya jamii. Kila mmoja ataka kujifunza mazuri kutoka kwako mama.
Shika mema na kuelewa, bali pia ni ushauri wako, lichunguze na kutafakari mama moyoni. Shika mema na kuelewa, bali pia ni ushauri wako, lichunguze na kutafakari mama moyoni.
Majukumu ya mama ni mengi, asiyejua ni
Mama badilika,
majukumu ya mama ni mengi, asiyejua ni
mama badilika.
elimu ya mama ni ya chuo kikuu.
Tunapata marais, tunapata viongozi, tunapata wachungaji, tunapata marais, tunapata viongozi, tunapata wachungaji. Badilika, badilika, badilika mama. We mama, badilika. We mama, badilika. We mama, badilika. Badilika, badilika, badilika mama. We mama, badilika. We mama, badilika. We mama,